Daudi alikuwa ametoka vitani, amerudi Siklagi, anaambiwa kwamba wake zako na watoto wako na wake wa wenzio wote mliotoka nao mlioenda vitani wametekwa nyara na Waamalek. Daudi alilia sana na watu wote ambao walikuwa pale walilia sana. Wakaweka shauri labda tumpige mawe Daudi afe. Unajua Daudi, Biblia inasema akajitia moyo katika Bwana. Akaomba naivera, akasema naomba hiyo naivera. Akamuuliza Mungu, Mungu niwafuatie walioteka nyara, walioiba vitu vyetu niwafuatie? Mungu akamwambia nenda, hawajafika mbali. Daudi akawa anaenda. Kwa hiyo nataka kuambia na wewe, inawezekana na wewe kuna vitu ambavyo umeibiwa. Kuna vitu ambavyo ibilisi amevichukua, aidha ni amani ya moyo, aidha ni furaha, aidha ni nini. Huna haja ya kusema mimi ndivyo nilivyo, nimezoea uchungu, nimezoea nini. Tunamuona Daudi alikuwa ametoka sehemu ya mbali, amechoka, ametoka vitani. Inawezekana na wewe umetoka mbali, umeomba mifungo mingi, umechoka, lakini tripu hii upasi kusita na kuachia. Inabidi uamke tena, uende ukarudishe vitu vyako. Kwa hiyo Daudi alivyokuwa anaenda kule, alikutana na Misri mmoja. Alipokutana na huyo Misri mmoja alikuwa amechoka sana, jana siku tatu, maana walimwacha pale kwa sababu alikuwa ni mgonjwa. Kwa hiyo Daudi alipofika pale akamlisha chakula, wakampa zabibu, wakampa mkate, mkate wenye tini. Alivyokula Daudi akamuuliza, wewe u mtu wa nani na umetoka wapi? Naye akasema mimi ni kijana wa Misri, ni mtumwa wa Mwamaleki mmoja hivi, kwamba bwana wangu ameniacha hapa kwa sababu mimi nilikuwa ni mgonjwa. Kwa hiyo Daudi akamuuliza kwamba wameelekea wapi? Akamwambia nikikwambia niahidi kwamba hutoniua. Unaona hiyo safari ya Daudi kwenda kurudisha vitu vyake. Daudi akamwambia sawa. Yule mtu akamwelekeza Daudi walikokuwa wameelekea. Na Biblia inatuambia kwamba Daudi akaenda na wale watu 400 kwa sababu 200 walikuwa wamebaki wamechoka sana. Unaona? Walikuwa wamechoka kwa maana hao ndio wale ambao walikuwa wako radhi kwamba hata kama tusipovipata basi, lakini tumechoka sana. Kwa hiyo nawe upaswi kuwa kwenye wale 200, unapaswa kuwa kwenye 400. Kwa hiyo akaenda na wale watu 400 wakachukua kila kitu chao. Biblia inatuambia kusoma kwenye Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 19, wala hawakupotewa na kitu, mdogo wala mkubwa, wana wala binti, nyara wala chochote walichojitwalia hao. Daudi akavirudisha vyote. Unaona, Biblia inasema Daudi akavirudisha vyote. Kwa hiyo inawezekana na wewe pia umekutana na situation kama ya Daudi. Pengine umetoka kumaliza mfungo wako mzuri ambao ulikuwa unaonyesha furaha ya familia, lakini ghafla bin vu unaona kazini kwako kazi yako inapotea, na umemuuliza Mungu amekwambia hizo ni mbinu za ibilisi shetani. Wewe unabaki kusema kwamba nimechoka. Daudi kama angekuwa amechoka leo hii asingekuwa na familia yake tena, wala wale watu wasingemwacha Daudi akiwa yuko hai. Unajua? Lakini Daudi aliamka, Biblia inatuambia kwamba aliamka akamuuliza Mungu, Mungu akamwambia wafuatie, akaenda akavirudisha vitu vyote. Na sana Daudi akavirudisha vyote, hakuacha hata kitu kimoja. Kwa hiyo na wewe hii ni alamu yako, ni muda wako sahihi wa kurudisha vyote ambavyo muovu ibilisi shetani amevichukua kwenye maisha yako. Inawezekana amechukua amani ya familia yako, amechukua amani ya wazazi wako, amani ya watoto wako, amechukua furaha, amechukua maisha yako. Kwenye familia hakuna amani kabisa, ibilisi amechukua. Lakini wewe umuulize Mungu, unaamua kureplace hiyo kwamba kwa sababu kwenye familia yangu hakuna amani, aidha labda mume wangu siku hizi amebadilika au amani hakuna, ngoja nitafute mchepuko. Nikiwa na mchepuko atakuwa ananifariji huko, nitakuwa napata amani ya moyo. Hivyo ni vitu vya muda mfupi sana, nataka kukwambia sana, na unatenda dhambi mbele za Mungu. Ni muda wako wa kurejesha vile ambavyo vimepotea. Muombe Mungu akupe solution. Nini unawezaje kukirejesha hivyo ambavyo vimepotea? Mwingine huna furaha, una replace sigara ndio kitu kinachokupa furaha, na unasema kabisa, yani nikivuta sigara, Mungu wangu, amani inakotoka, furaha inakotoka sijui. Shetani anataka uharibikiwe na ndio maana anafanya hivyo. Mwingine kwa sababu umepoteza kazi, una replace kazi na wanawake, kwamba hawa wanawake pengine wakinipa pesa nitakuwa najisikia vizuri. Nataka kukwambia hivi, ni muda wako wa kushika taa yako, kuonesha nuru, kwa sababu wewe ni nuru ya ulimwengu. Amka, mwambie shetani, narejesha vyote ambavyo umeviiba, vyote ambavyo vimeliwa na nzige, tunutu na madumadu, unavirejesha, kwa sababu Bwana amesema anarejesha. Kusoma kwenye Yoeli 2 sura 25. Kuna wimbo mmoja naupenda sana wa Zoravo na Rehema Simfukwe, unasema anarejesha. Yes, Mungu anarejesha vyote ambavyo vimepotea, lakini kama tu tukimruhusu akiwa center ya maisha yetu, tukiruhusu kumuomba Mungu na kumuuliza Mungu kwamba Mungu, je, hiki ni kweli umeruhusu kipotee au ni kwa matakwa yetu?
Mungu akisema kama mimi sijaruhusu, inabidi ukipambanie, inabidi upambanie, uombe. Biblia inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Kwa hiyo ni muda wako sahihi sasa hivi wa kumpinga shetani. Amsha, wewe ni nuru ya ulimwengu, wewe ni chumvi ya ulimwengu. Biblia inasema kusoma kwenye Mathayo 5 mstari wa 13 na wa 14, amka leo hii. Nenda karejeshe nyara zako zote ambazo shetani ameziteka. Unawezekana ikawa ni shule kwenu hamsomi na unasema ni sawa, watoto wako ni wadogo wanaacha shule, unasema sawa. Unasema hey, sisi ndio tulivyo, hata mjomba wetu aliacha shule. No, nenda karejeshe sasa. Anza maombi sasa, anza kufunga sasa. Biblia inatuambia kusoma kwenye Mathayo 17 mstari wa 21 kwamba kuna vitu vingine ambavyo havitoki bali kwa kufunga na kuomba. Anza kuomba tena. Ni kweli umetoka vitani, umeomba maombi mengi sana, umechoka na umefadhaika. Kwa nini? Kama Daudi alivyofadhaika kwamba kwa nini Waamalek wamefanya hivi, na wewe pengine unahuzunika, kwa nini imetokea hivi, kwa nini nimetoka kumaliza tu mfungo, Ibilisi amekuja tena na jambo lingine. Biblia inasema hivi, kusoma kwenye Luka 18 mstari wa kwanza, imewapaswa kumuomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Amka leo, nenda karejesha vitu vyote ambavyo shetani ameviiba. Pengine ameiba mamlaka ya nyie kutokuolewa kwenu, mamlaka ya kutokuwa na amani kwenu, mamlaka ya nyinyi kuwa wahuni, amechukua shetani mamlaka ya nyinyi kuwa watulivu, amewapa mamlaka ya nyinyi kuwa wahuni. Kwa hiyo nyinyi nyumbani kwenu, watoto wanajua kwamba hawa ni moto vibaya mno. Jamani, Mungu hayuko hivyo. Sisi Mungu ametuumba tuko very pure. Sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ukisoma kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Kwa hiyo wewe pia unaweza kwenda kurejesha nyara zako zote ambazo Ibilisi ameziiba. Kama vile ambavyo Daudi alienda kuvirudisha vyote ambavyo Waamaleki waliviiba, hakuacha hata kope, na alihakikisha amewateketeza Waamaleki wote isipokuwa wale vijana ambao walikimbia. Kwa hiyo kama kuna mizimu hapo kwako na wewe, unatakiwa uifukuze yote, ikimbie na isirudi tena kwenye maisha yako. Usiseme oh, mimi ndo nilivyo, oh, mimi ndo sijui nini. Kuna mtu mwingine shetani amepoteza access ya wewe kuwa na mahusiano na watu vizuri. Unajiuliza mbona mimi ni mtu mzuri, lakini kauli unazotamka sometimes unajiuliza kwa nini natamka hivi? Shetani amechukua mamlaka ya ulimi wako. Yeye anatamka yeye badala ya wewe kutamka wewe. Biblia inasema kwamba nitakupa ulimi mpya. Na Mungu atakupa ulimi mpya. Utatamka maneno mazuri, utatamka vitu vizuri, watu watafanikiwa, watu wataishi na wewe kwa amani. Most of the time tuna entertain vitu vingi sana, lakini shetani anakuwa anajua kwamba akichukua mamlaka ya sisi kuzungumza na watu vizuri, akiteka nyara ufahamu wetu, akili zetu, tutaona kama hivi ndivyo tulivyo kwa sababu tumeokoka. As long as tunaota ndoto, as long as tunakula vizuri, hakuna shida. Nataka kukwambia hivi, ni muda wako. Kama vile Mfalme Daudi alivyoamka na kwenda kurejesha nyara zote ambazo zilitekwa na hakubakiza hata kitu, na ndivyo na wewe ndio hivyo hivyo. Kama vile Mungu ambavyo aliwachukua wana wa Israeli kuwarejesha Kanaani ambako aliwaahidia, hakuacha hata kitu, hata ng'ombe, na ndio kwanza waliwateka nyara wa Misri. Na wewe ndio hivyo hivyo ambavyo unataka kuwa. Vitu vyote ambavyo wametumia, iwe ni mizimu, iwe ni nini, teka nyara, mwambie sitaruhusu hivi vitu vingine tena kwenye maisha yangu. Usijikatie tamaa. Mungu bado hajakukatia tamaa. Yesu atakulinda, anakulinda mpaka sasa. Kwa hiyo usiruhusu ibilisi tena akachukua vitu vyako. Yesu bado anakupenda, anakujali. Muulize Mungu, unataka mimi nifanye nini? Unataka niombe nini? Je, unataka niweke sadaka ya aina gani? Je, unataka nifanye nini? Kwa hiyo tusiwe wepesi tu wa kulizika kwamba oh, nimeacha kazi nitapata nyingine. Oh, nimeacha hivi nitapata. No, don't do that. Rejesha vyote ambavyo ibilisi amevichukua. Amka sasa, usijikatie tamaa wala usikate tamaa kusema sisi kwetu jamani, yeye ndio tulivyo. Tunaumwaga magonjwa haya, kama ni kansa wamekufa watu 6. Shetani amechukua access ya nyinyi kutokuwa na afya. Nenda kavirudishe vile vitu. Hata kama umechoka kuomba, umeomba muda ya miaka na miaka, Biblia inasema imewapaswa kumuomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Muombe Mungu. Biblia inasema kusoma kwenye Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2, dumuni katika kuomba mkikesha pamoja na kushukuru. Unaona? Kama tujiulize swali, kama Hana angekubali, Hana mamake Samuel angekubali kwamba okay, labda sizai tena, kwa sababu shetani alikuwa ameiba amani yake. Unajua, Hana alikuwa hana amani, alikuwa anamhuzunikia Mungu, alikuwa shetani ameiba ile imani, tunaweza kusema imani yake. Lakini siku Hana alipogundua kwamba aha, kumbe hiki ndio kinachotakiwa kifanyike, ndio pale ambapo alisimama tena. So you have to understand that too, kwamba shetani anajua kabisa kwamba akitoa kitu kimoja kwenye maisha yako unatafuta cha kureplace. Akitoa amani, ukiweka sigara tayari umeshatoka uweponi, umehamia kwa shetani. Akitoa furaha kwenye familia yako, ukimweka mchepuko, shetani tayari anajua kabisa kwamba pale tayari ameshakuweza. Ataingia kwenye uchumi, ataingia kwa watoto, ataingia kwenye afya. Kwa hiyo shetani ukiona amechukua kitu chako chochote, usitafute cha kulipizia juu kwamba labda amechukua amani, ngoja niweke hiki ili hiki kitakuwa kinanipa amani. Hapana, rudisha amani yako ambayo Kristo alikupa. Biblia inasema na amani ya Kristo iwe pamoja na nyinyi. Kwa hiyo sisi tuna amani ambayo imetoka kwa Yesu Kristo mwenyewe. Hatuna haja ya kuchukua vitu ndio vireplace amani yetu, either ni fedha, either ni mali. No, we don't have to do that. Tunasema kwamba tunarejesha vitu vyetu vyote. Ladies, nawapenda sana. Mungu awabariki sana. Hii video nimetengeneza leo na imani itamkuta mtu hata kama ni mmoja. Naomba nikwambie kitu kimoja, una access ya kurejesha vyote. Usikae mateka muda mrefu. Usikae kwenye hiyo mnyororo muda mrefu kwamba oh, shetani ameiba amani yangu, kwa hiyo ni sawa tu, mimi nitaliplace sigara. Shetani anakuweka kwenye mtego, kwenye kamba, unakuwa unazunguka mule mule. Anaiba vitu vyako vyote. Ni wakati wa kurejesha. Rejesha shule yako, rejesha masomo yako, rejesha ufahamu wako ambao shetani ameuiba. Muulize Mungu, unataka mimi nifanye nini ili nirejeshe vile vilivyoibiwa. Nawapenda sana.